Sasa katika mashine, katika video ya mwisho hii tuelezee jinsi ya kutengeneza mashine, jinsi ya kutengeneza mifuko ya kubania bidhaa au kufungia bidhaa kwa kutumia mashine hii hapa. Mashine. Kumbuka mashine hii ikija inakuja na kidude kama hichi hapa ambacho kwa kuna repress, inakuja na instruction manual hii hapa inayoelezea jinsi ya kufanya, na inakuja na maboksi yake. Unaweza kutoa boksi la huku ukaliweka pembeni, na ukatoa boksi la huku ukaliweka pembeni. Hii mashine inatumia umeme, ndio maana inakuja na waya wake huu. Kwa hiyo unaweza ukachomeka kwenye waya pap ikawaka. Na baadaye mashine hii kumbuka ina miguu ya huku chini ili isikwaruze kwaruze wakati unataka iwe inapumua, kuna matunda ya kupumua. Na vile vile ina quality control ambayo ni nzuri ya umeme. Kwa hiyo ukipress hivi miguu yake inagusa chini na unachomeka kwenye umeme. Siwezi kuifungua hapo kwa sababu haujainunua, lakini ungekuwa umeinunua ningekufungulia pap ili tuweze kuitumia. Lakini inawezekana ukaitoa hii kamba, unakata hapa inatoka. Na mashine hii kumbuka ina taa yako huku mbele, itakapokuwa inafanya kazi na taa hii inakuwa inawaka. Na ina namba hapa kuanzia namba 1 mpaka namba 5 kwa ajili ya kuchoma mifuko, namba 5 mpaka namba 6 mpaka namba 8 kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo inawezekana ikakata na ikachoma moja kwa moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wewe unataka mashine ifanye kazi gani? Zote kazi unataka kufanya ndio inafanya hii mashine. Inaweza kachoma mifuko mbalimbali, kabana, ikafanya hivi na hivi. Mashine ni nzuri of course kwa mtu ambaye anahitaji mashine hii inauzwa shilingi 65,000. Mimi nitakuuzia shilingi 60,000. Na kitabu kipo Mjasiriamali Mbunifu ni kitabu ambacho kinaweza kikakufundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Masomo yote si chini ya masomo 20 nimezungumzia ndani ya kopi hii ya Mjasiriamali Mbunifu. Kwa hiyo kitabu ni kizuri, kitakusaidia, utaweza kufahamu kanuni, principles, measurement, vipimo na on how to create, how to manufacture, how to produce something. Unaweza kuzalisha vipi bidhaa, nimezungumzia ndani ya kitabu hichi. Kitabu ni shilingi 7,000 tu na kinatumwa kwa njia ya email au WhatsApp. Ni kitabu ni soft copy. Na kuna kitabu kingine soft copy kwa mwongozo kwa wajasiriamali. Hiki anaweza mtu akajifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, si chini ya bidhaa 30. Zote nimezungumzia ndani ya kitabu hichi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yupo interested anahitaji kitabu hichi, kipo, gharama ni hiyo hiyo shilingi 10,000. Mimi naitwa Mohammed Gawaza, nipigie kwa simu 0684863138 ya Airtel Money na au namba ya Airtel kwa mawasiliano zaidi. Thank you. Mimi naitwa Mohammed Gawaza. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.